Ukurasa wa 7. Kuna andiko linasema, andiko Waibrania, kuna Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18. Si ndio eh? Naomba nisome hiyo na Warumi 15 mstari wa 16 mpaka wa 20. Nitasoma hayo maandiko kwa sababu ndio yaliyobeba huo ujumbe. Jamani, si mnanielewa? Waliotoka Kenya mnanielewa Kiswahili, na Burundi na Rwanda mnanielewa Kiswahili eh? Mko sawa au mnataka kutafasiriwa? Okay. Waibrania sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Kwa hiyo imewapasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu, kama alivyopenda mwenyewe. Maana hakuweka chini ya mamlaka ulimwengu ule ujao tunaonena, ila mtu mmoja amshuhudia vivi hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nani hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake. Mstari wa 9. Ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwepo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Mstari wa 11. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii hao haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Tena tazama, mimi ni pamoja na watoto niliopewa na nani? Na Mungu. Basi mstari wa 14, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Oh, hey, haleluya. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu Katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Mstari wa 18 na wa mwisho. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. Utukufu kwa Mungu. Open Romans chapter 15 verse 16 21. Fungua Warumi sura ya 15 mstari wa 16 mpaka wa 21. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo mbele za Mungu, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo, kwa nguvu za ishara na maajabu katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko nimekwisha kuihubiri injili ya Kristo kwa utimilifu. Kadhalika nikijitahidi kuihubiri injili, nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine, bali kama ilivyoandikwa, wale wasiohubiriwa habari zake wataona, na wale wasiosikia watafahamu. Sasa niseme maneno mazuri ya dini moja duniani huwa inasema, hili ndilo neno la Bwana. Sasa sema tumshukuru Mungu. Wewe sema tumshukuru Mungu. Unajua kuna mambo mengine nje huwa ni mazuri, lakini sasa tukishaokoka alafu tunaona ni kama kila kitu kibaya. Kuna watu wengine ukisalimiwa salamu za dini mbalimbali alafu ni kama unakuwa na kigugumizi kuitikia. Bado unahitaji ufunuo. Hili ndilo neno la Bwana, tumshukuru Mungu. Safi sana hii. Unaionaje yani? Sasa niende. Naomba watumishi wa Mungu, leo nitatembea pole pole. Ukiona gari limechanganya sana usishtuke, lakini nitaenda pole pole. Uinjilisti wenye kuzaa matunda yanayokaa. Swala sio kuhubiri tu watu waokoke, hapana. Swala sio kuzaa tu, kunahitaji matunzo, unahitaji gharama. Watu wengi kimwili tu hawafurahii akiwa na mke wake alafu mke azai, tasa. Ameelezea huyu. Kwa nini unacheka? Safi sana, nimeipenda sana hiyo. Sasa utasa sio kitu kizuri. Ni kweli sio kweli? Kuto kuzaa sio jambo zuri. Kuwa mgumba, unaolewa huna mtoto, sio vizuri. Hata Mungu afurahii mtu awe tasa. Maana anasema katika nyumba ya Mungu hakuna tasa. Natumia lile neno imeandikwa. Kaitafute, mimi nimelisoma hilo, lakini mstari wenyewe nimeusahau huko kwa wapi, sijui Yakobo au Mathayo au Agano la Kale, lakini Roho Mtakatifu aliona maneno hayo ndani ameongea. Imeandikwa ndani ya nyumba ya Mungu hakuna tasa. Kama Tunachukia utasa, na Mungu pia anachukia utasa. Kwa hiyo kanisa lako, naomba muombe Mungu lisiwe tasa, lizae. Kondoo anazaa nini? Tuzungumze basi, sisi ni marafiki. Kondoo anazaa nini? Kazi ya mchungaji ni nini? Ndio maana nakuambia pata kitabu hiki, nenda ka train kondoo ambao umewaleta kanisani, watoe nje. Wale ndio wanaokaa na watu, wamepanga kwenye nyumba, wanajua watu ambao hawajaokoka na watu waliookoka. Uwe na mpango huo. Kazi ya kuokoa ni ya Yesu. Usiogope kuhubiri. Kazi ya kuponya ni ya Yesu. Usiogope kuombea mgonjwa. Sio wewe unaponya, sio wewe unaokoa. Mpe Yesu mdomo wako useme yale ambayo yeye anataka kuyasema. Mpaka hapo pigeni makofi kwa Bwana Yesu. Sasa hapo panasema somo linaitwa uinjilisti. Rudi kwenye kitabu chako. Uinjilisti mwema wenye kuzaa nini? Matunda. Hii pale kwenye utangulizi imeitwa CGM. Ili neno wanalitumia sana watu wa EAGT. Wanaita Christian Gospel Messenger. Kwenye mabano ya tafasiri wanasema wajumbe wa Kristo wa Injili. Lifanye kanisa lako ambalo unalisimamia, lifanye liwe wajumbe wa nani? Hapo panakaa sawa. Usiwafanye tu wa Kristo kujua mambo ya umuhimu wa maombi. Ndio maana nasema kila kitu kina umuhimu, lakini kila kitu kisimame kwenye position yake. Jiko huwa linakaa wapi? Huwezi kulipeleka kwenye kitanda cha kulala. Watumishi wa Mungu, kuna semina kama hizi zinapokuja, tunafundishana tukae kwenye position, tusimame katika kila position ya Mungu anayoitaka. Hata Mungu mwenyewe ameweka mpango na utaratibu, instruction. Ameweka utaratibu. Kuna wakati mwingine tunaokoka mpaka tunapitiliza, tunaishinda mpaka Biblia. Kuna mtu mmoja nilikuwa mahali namfundisha, namwambia mtumishi, unapoingia kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu, iwe mchungaji, iwe ni askofu, usifanye haraka kukaa. Kama umeonana naye kwenye sitting room, usifanye haraka nini? Kukaa. Usiende na ajenda kwamba huyu ameokoka, huyu basi amejenga hii nyumba ni ya kila mtu, unaweza kukaa mahali popote. Kuna kila mahali ukipiga hodi wakikukaribisha, subiri kwanza, atakupoint karibu kiti. Sifanye haraka kukaa, huo ni utaratibu. Sio mbaya akikupangia kukaa kwenye hicho kiti, maana hiyo ni nyumba yake. Sasa Mungu anapotupangia utaratibu wa kushuhudia, huo ni ufalme wake. Tutakwepaje? Huwezi kukwepa. Nikamwambia yule ndugu, usifanye haraka, maana unaweza ukaenda ukakaa kwenye kiti cha mwenye nyumba. Sasa sana sana ukikuta kuna kiti vimekaa viwili vinatazamana hivi vya kukaa mtu mmoja mmoja, uwe tahadhari sana. Maanake huwa anakaa mwanaume, anakaa baba, wanaongea. Hivyo viti ni vya wazee. Ile kochi la watu watatu hata ukienda ukafanya mpaka ukanyosha na miguu hakuna shida, lakini vile ukikuta kiti, hii nayo ni elimu, hii nayo ni injili. Halo, Mungu ametupa utaratibu. Kanisa lina wajibu wa kufanya mambo ya mapenzi ya Mungu. Lile jambo ambalo alikuwa anahubiri Isaac leo, kutii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kunaleta baraka. Jamani, unapohubiri injili ya Yesu Kristo, watu wakiponywa, sifa na utukufu kwa Mungu. Watu wakiokolewa, majambazi yakabadilika.
Sifa na utukufu kwa Mungu. Ndio maana walipohubiri Injili Samaria, Samaria ikalikubali neno la Mungu, kukawa furaha kubwa kwenye ule mji, watu wana vilio. Kwa hiyo kanisa limetegemewa na Yesu, lakini limeacha wajibu wake. Hakuna sababu ya kanisa kuacha wajibu wake. Lazima kanisa haliwezi kukwepa wajibu wa Mungu, haliwezi kukwepa. Utakwepaje agizo la Bwana wetu Yesu Kristo? Unalikwepaje? Yani unachunga kanisa alafu bado ujawa na huduma ya uinjilisti ndani ya kanisa. Sio tu uinjilisti, uinjilisti huko wa namna nyingi. Sisemi kwamba ufanyi. Kuna wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye ziwa unajifanya mvuvi, lakini usitoke na samaki. Kienda mbinguni muulize Petro ilikuwaje akavua usiku kucha kupata samaki. Alipomtii Yesu akashusha nyavu, Bwana, na hiyo ndio mhubiri mwanangu, ilitoka samaki haijawahi kutokea. Kuna vitu tunavifanya vya kwetu tunafikiri kwamba tunafanya. Unajua, nilipoenda Korea nilitengenezwa sawa sawa kwenye somo hili la uinjilisti. Yaani niko vizuri. Kama wewe umewashindwa washirika wako, wewe iko namba kwenye kitabu, niite kanisani kwako, mimi nitawafundisha kwa upendo, nitatoka nao, tutashuhudia nao, nitakula nao, nitawashauri, na ndani ya kanisa utatoa watumishi walio wakubwa wenye nguvu ya Mungu iliyo sawasawa. Niite. Hakuna sababu. Mimi sio kwamba naomba kazi. Mungu alikushanipa kazi, na siji kukusaidia kazi na kuja kufanya kazi pamoja na Mungu kwenye kanisa lako. Ukweli ndio huo. Kuna wachungaji wengine wanaalikaga watu wanasema, "Aisee, njoo basi huku tusaidie kazi ya Mungu." Kazi ya Mungu haisaidiwi, sio shamba la kulima hilo. Tunaweza tukasaidiana na kusaidia mzigo umekulemea mzito, na tembea kilomita 1 na kuambia haya beba. Hapana, kazi ya Mungu tunaifanya wote. Tunaifanya wote. Haleluya. Ndio. Uwe na maono haya. Lile eneo lengwa lililolengwa kwa walengwa, hilo ndilo Mungu amekupatia. Pale kanisa lako lilipo, watu pale, hakikisha hakuna nguvu yoyote ya kishetani inayotawala hilo eneo. Na uhakikishe kama kuna baa zimefungwa, endelea kuomba, haijalishi kwamba itafungwa lini. Ukifika mbinguni muulize yule Mgerasi aliyeokoka. Yesu aliharibu mradi wa nguruwe alafu akaponya roho ya mtu. Come on, mwanangu, ile ilikuwa inalipa ile. Ndio. Nguruwe 3,000 ni shilingi ngapi wewe? Kilo moja tu ya kitimoto shilingi 10,000. Sasa nguruwe 3,000 wakaamua kufa baharini. Kama nguruwe wenyewe wanakataa mapepo, sembuse wanadamu. Watu wengi wanaogopa kula nguruwe eti kwa sababu nguruwe walikuwa wameingiwa mapepo. Wale walikusha kufa baharini, sio hao. Kitu kilichokufa huwa kinazaana. Hawa tunakula hawana mapepo. Piga menyu ya kitimoto, shangilia Bwana tu, hamna shida. Ndio. Nyama nzuri ile, alafu ni nyama white meat. Hapo pamekaa sawa. Sawa hapo. Hey, fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Sasa kuna mwalimu, narudia ile swali. Kuna mwalimu wa Korea alinifundisha. Unajua tulikuwa wamishonari wengi dunia nzima. Tulipokuwa tunachagua masomo, kila mmoja alikuwa anachagua masomo ya kufanya. Yaani maana Korea ya Kusini pale kwa David Yonggi Cho. Yaani kuna huduma zote 1,000. Nawaambia kwa wale ambao mna simu zenu. Kuna mtumishi mwingine anaitwa Billy Bright. Huyo nimefanya kazi yake, niliajiriwa na yeye miaka 15.
Inaitwa Campus Crusade for Christ International. Andika tu hivyo, ukitoka nje Google hiyo. Kuna huduma zaidi ya 1000 hapo. Maana naweza nikahubiri, ukiingia kwenye mtandao inakuletea tu. Hiyo mwanangu safi sana hiyo. Huyo mtu alinifundisha uinjilisti na ufuasi na ufuatiliaji. Sio kumzaa tu mtu, mlee. Sasa huyo mwalimu katika kuchagua masomo, mimi nikachagua somo la uinjilisti na umisheni na bidii ya kusaidia jamii. Ndio maana Wakorea wanaongoza duniani pamoja na Wamarekani kuleta wamishonari kuja Afrika. Sasa ile ilipoingia ndani nikasema, Mungu naomba unisaidie nitengeneze Waafrika wao wamishonari kwenda Ulaya. Maana makanisa kule yanafungwa, yamegeuka makumbi ya masinema. Vijana hawaendi shule, hawaendi kanisani, ni wazee tu. Wameleta mpaka na tabia ya kishetani kabisa wameingiza kanisani. Askofu anafungisha ndoa ya mwanamke na ndoa ya mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. Afrika imeaminiwa na Yesu juu ya kubeba injili ya Yesu Kristo. Afrika imeaminiwa na Yesu. Kama ulikuwa hujui, Yesu ni kaka yetu. Maana Herode alipozaliwa Yesu Kristo, kabla ya kukua, Herode akaanza kuitafuta roho ya Yesu ili aiangamize, akakimbilia Afrika, akaja kutusalimia kaka zake. Wana wa Yakobo waliponea wapi njaa? Afrika. Aliyemsaidia Yesu msalaba kwenda Goligota, Mkrene Simeoni, Afrika, Libya. Afrika kuna kitu. Na Waafrika naomba niwaambie, acha nichemke hapa. Waafrika wanaaminiwa kubeba injili ya Yesu Kristo kuipeleka Ulaya, maana sio waongo na wala hawajatawala watu duniani. Wazungu wametawala watu, wakatufanya makoloni, kila nchi inapata uhuru wake. Sasa niwape majibu ya mambo yote. Uangalie Mungu jinsi alivyotabiri na alivyotoa unabii. Nenda kwenye kitabu cha nabii Isaya. Isaya chapter 19. Soma yote leo nakupa huo. Hapo ndipo panaita ufunuo wa Misri. Unapoisoma Misri, usisome tu kama ni shetani. Misri ina pande hizi. Farao alisimama kama shetani, lakini baadaye Misri ilikuwa ni makimbilio pa usalama. Kwa hiyo ukitajwa tu Misri unasema, unaangalia upande mmoja tu shetani, shetani. Hapana. Kuna makimbilio hapo. Nenda kasome pale Mungu anapotoa unabii wake, anasema wabarikiwe watu wangu Afrika na Ashuru na Israel. Afrika inatajwa number 1, kinachofuata Ashuru, si ndio? Kinachofuata ni nini? Ashuru. Israel inakuwa ya tatu. Nenda kasome hapo. Hata kama mpigi makofi, mimi ni Mwafrika niliyobarikiwa. Mimi sio masikini wa kutupwa namna hiyo. Unajua utajiri ni kuwa na mawazo yaliyo sahihi, eh? Thinking. Hapa penye kichwa hiki ndipo mahali pa kuzalisha utajiri. Yes, kuna milango mitano ya ufahamu hapa hapa. Kikichanganyikiwa hiki, utavuka barabara bila zebra. Ndio maana maandiko yanasema ya neno la Mungu, chanzo cha maarifa ni kumcha Mungu. Yani tofautisha na elimu ya darasani. Chanzo cha maarifa ni kumcha nani? Niwekee roho mwanangu, maana usijui umepunguza hii sauti iwe ijae kidogo, mchicha mwanangu. Usinifanye nitumie nguvu. Tunaelewana? Hapa ukichanganyikiwa hakuna kinachoenda. Na mwanaume usiwatishie wanawake kichwa chako. Mimi ni kichwa, ndio sasa kimechanganyikiwa, kiko sawa sasa hapo. Wanaelewa hata usiposema, wanajua kwamba wewe ndiye baba mwenye nyumba. Lakini baba mwenye nyumba unaletaga nini nyumbani kwako? Hapa.
Ndipo penye shida. Leo watu wanaume wanatuzwa na wanawake. Yaani wanaolewa, baada ya mwanaume aoe, atuze nyumba, mwanamke anamuoa, mwanamke anaanza kumlisha na kumvalisha. Hiyo roho mimi sitaki kwenye maisha yangu, ipotelee mbali kabisa. Huyo ni msaidizi tu. Leo nimekwama kwenye sukari, nitamwambia mama una chochote? Tena kwa adabu, sio unasema leta hiyo hela yako ya mshahara. Hapana, usitumie nguvu. Kwanza mnapooana hakikisheni mali yenu inakaa mahali kwenye kitabu kimoja cha benki. Lakini kama mna selfish, ubinafsi, hamtafika. Na ndio maana ndoa za watumishi wa Mungu wanahangaika sana. Na ndio maana hata Wakristo waliookoka wanaogopa kuoa mwanamke anayefanya kazi benki. Anajua ubinafsi alionao. Cha kwake hataki kionekane, cha mama kinataka kije mbele yake. Eti anajivunia nini? Kichwa. Hiyo sio ajenda. Tuna ajenda uinjilisti wa kuzaa matunda. Yuko Nelson hapa ataongea hilo jambo la wanawake na watu waliooana, watu couples. Nimemleta mtumishi wa Mungu. Punga mkono mtumishi wa Mungu wa kutama. Simama tena na kusimamisha. Simama hapa. Huyu ndio mtaalamu wa mambo ya ndoa. Punga tu mkono namna hii, mambo ya couples. Tutazungumza na wanandoa siku ya Jumamosi, atakuwa na kipindi. Haleluya. Ili ndoa zitambue wajibu wa Mungu. Nenda kwenye kitabu chako hapo. Namba 1 panasema kuwa na mtazamo sahihi juu ya nini? Naomba walio na kitabu uwe mnasoma basi. Kuwa na mtazamo sahihi juu ya nini? Juu ya watu, unavyowaona watu. Maandiko hapo hatutarudia yako. Kuna maandiko hapo utapata habari ya yule Farisayo aliyemwalika Yesu ale chakula nyumbani kwake. Alipomwalika yule mwanamke, kuna mwanamke mwenye dhambi akaingia hapo akawa analia na kumdondoshea Yesu machozi. Yule Farisayo akawa na mtazamo mbaya juu ya yule mwanamke mpaka kwa Yesu. Uwe kuwa na mtazamo sahihi juu ya watu. Injili ya Yesu Kristo anatakiwa ibebwe. Tunapozungumza injili ya Yesu Kristo, beba upendo wa Kristo, upeleke kwa watu. Sio ubebe dini. Dini haitakusaidia, dini ndio iliyomuua Yesu. Muwe makini mnapokuwa mnatembea hata katika imani sahihi, usiwadharau wale ambao hawajaja katika imani sahihi. Wape upendo na kuwafahamisha, waombee, wafungue ili wapate kuona. Uwe kama mtume Paulo alikuwa amepanda kanisa sijui la Waefeso sijui la Wathesalonike, imeandikwa. Akasema maombi yangu ni haya, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua uweza na nguvu iliyomtoa Yesu kaburini. Haleluya. Watu, wokovu unahitaji ufunuo. Usifosi watu kuokoka, hubiri neno, acha matokeo mikononi mwa Mungu. Wala usijisikie vibaya mtu akikukatalia kuokoka. Hii sasa maembe yameiva, unayatungua yote na yale ambayo bado hayajataka. Nimesema ukipanda kwenye mti wa mwembe uwe na adabu, uheshimu mwembe, maana matunda yanaiva kwa kutofautiana. Panda, tikisa lile embe ambalo limeiva, limeanza kuweka yale maji ndani, haliwezi kustahimili kukaa kwenye lile kale katawi, maana kanashikaga kadogo sana. Sijui kama umewahi kufanya utafiti. Yaani embe kubwa linashikwa na kitu kidogo sana. Na pia usiwe na maono ya kwenda asubuhi kutaka kuangalia embe limedondoka. Yaani maana yake watu wengine wahubiri, wewe uje uchukue tu. Acha kuchukua samaki kwenye vikapu vya watu. Kwa nini unamuibia mvuvi mwenzako? Acha. Kuna wachungaji wengine wanataka wavue samaki kwenye vikapu vya watu. Hii inauma, lakini ni sawa. Inauma kama sindano ya injection. Paka kwani malalamiko ya kusema fulani amenichukulia mtu wangu, hizo lugha hazipo. Wewe ingiza mtumbwi ndani ya bahari au ndani ya ziwa, Pambana na upepo, pambana na dhoruba, pambana na nyavu zako. Nunua nyavu nzuri, shusha nyavu, nenda endesha mashua mpaka kilindini, shusha nyavu zako, pata samaki, weka kwenye kikapu chako. Na ndio maana hata wakati mwingine tumepokea Makristo yameaibisha kanisa. Kule kwa Kaloli, kwa mwenyekiti wetu alikuwa mbuzi. Kaloli kaona huyu Mkristo ni mbuzi, hafai, akamfukuza. Unajuaga wakati mwingine hatuojigi hata washirika wanapohamia kwenye makanisa. Nigonge nisigonge? Anakuja anasema kuna wageni wangapi leo? Wapeni mic. Wanasema kwa ujasiri, Bwana asifiwe. Hiyo haimtishi shetani. Mnaitikia amen. Mimi naitwa fulani, nimeokoka, nampenda Yesu. Mungu ameniambia nije niungane na ninyi, kwa hiyo nitakuwa na ninyi siku zote. Hakuna mahojiano zaidi. Akitoka hapo kanisani, hakuna hata kusema wageni wote karibuni ofisini muongee na mchungaji. Wanaondoka. Inapita mwezi, mwaminifu kanisani, mwaminifu kwenye mafungu ya 10. Inapita mwezi wa kwanza, wa pili, hivyo hivyo. Inapofika nusu mwaka unaanza kumuona sio kondoo, ni mbuzi. Lakini angelikuja. Ndio maana niliwaambia hata washirika mko hapa, mwaseme wachungaji wenu vizuri, liseme kanisa lako vizuri, sema viongozi wako vizuri, kiongozi wa mama mseme vizuri, mseme shemasi vizuri, mseme kiongozi ambaye ni mzee wa kanisa vizuri. Hata kama umpendi, mwambie Mungu akupe moyo wa kumpenda, mseme vizuri. Kuna wengine ukitangaza hivyo, jamani, hata injili ni matangazo. Kongamano hili tumetangaza na tunaendelea kutangaza redioni. Tangaza, muongelee mchungaji vizuri. Mchungaji Isaac Bada kutoka Kampala, mseme vizuri. Kesho utapata watu 20 hapa watakao kuja kwenye semina. Lakini kama umekuja kutafiti useme baada bwana sijaona upako wake, mchungaji David ndio kabisa simuelewi, maana huyu mzee ni mwanatheolojia, huyu mzee anafundisha theolojia hapa. Na kukaa na vikao anasema lakini mchungaji Dani peke yake tu, hao wengine mchungaji Msengi ameleta tofauti tofauti. Wewe ni mtafiti, hujaja kwa kusudi la ufalme. Kwa hiyo muhoji yule mshirika, elewa aliokoka wapi, aliokoka lini, na nani mchungaji wake. Mimi napenda nchi za wenzetu Kongo, alafu na nini, na Burundi na Rwanda. Kama mshirika amehama, kila mchungaji atakuwa na taarifa. Mtandao ni mkubwa. Unasema fulani amehama, akija kwenye kanisa lako uwe muangalifu naye. Na picha inarushwa kwenye mtandao. Utakuwa na adabu tu kanisani kwako. Mimi nakuambia. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji tuko sawa? Yeah. Kuna watu wanaokokea mabinti zetu. Anameona mzuri tu, amemsemesha binti akawa na msimamo wa wokovu. Sasa anaambiwa bwana wewe muokokee tu na yeye. Na mimi nakuja kutubu. Mwezi wa kwanza wa pili anachumbia eti kanisani kwako. Huyo ni Mkristo sasa, huyo ni mbuzi. Huyo ni mbwa mwitu bado. Akae miaka miwili. Mungu na atusaidie sana. Nenda kwenye kitabu chako hapo. Uthamani wa watu tofauti na vitu vingine. Nataka niwaambie watu wana thamani. Hakuna mwanadamu mbaya duniani. Na hakuna mwanadamu aliyekuja kwa ajali. Kila mmoja amezaliwa kwa mpango wa Mungu. Tena amezaliwa na mwanamke. Haleluya. Na maandiko yanasema mtu aliyezaliwa na mwanamke Siku zake za kuishi duniani sio nini? Wote tumezaliwa na mwanamke. Hiyo ieleweke. Huo ndio uthamani wa mwanadamu. Mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke ana thamani. Usimdharau, usione kile ambacho anacho. Unajua Mungu Bwana ni Mungu, ni muamuzi wa haki, si ndio? Mungu alikushaamua hiyo kesi kati ya mwanadamu anavyoangalia na Mungu anavyoangalia. Akasema ya kwamba mimi mawazo yangu sio kama mawazo yenu. Mawazo yangu yako juu sana. Njia zangu mimi Mungu sio kama njia zenu. Na mnavyotazama nyinyi wanadamu, mimi sitazami kama nyinyi mnavyotazama, maana mimi natazama moyo. Huwezi kwenda moja kwa moja direct ndani ya moyo wa mtu ukaona anachokiwaza. Mungu peke yake. Alafu wote tuliozaliwa na mwanamke wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na hata unapowasilisha injili ya Yesu, unapomwambia mtu katika injili ya Yesu, anza na maneno mazuri yenye mpango wa Mungu. Mwambie sisi sote tumepotea na kutenda dhambi. Huyo mtu atajiona, hata wewe kumbe unayenihubiria ni miongoni mwao. Alafu baadaye utakwenda kumfahamisha kwamba wewe sasa umekwisha badilika, na yeye anapaswa kufanyaje? Kubadilika. Sio tu unaenda. Mimi sihubirigi mtu aache pombe. Mimi sihubirigi. Acha pombe, acha uzinzi. Ngojeni niwauzie hii kitu. Kila mmoja ana ujuzi wake. Bwana asifiwe sana. Amuitikie. Mmenigomea. Injili ya Yesu Kristo ninapoiwasilisha kwa mtu mwenye dhambi, nawasilisha injili yenye hatua nne tu. Tunaita spiritual laws, four spiritual laws, yani kanuni nne za kiroho. Hiyo ndio nimetrainiwa kwenye umishonari. Nitazungumza mambo manne tu kwenye kitabu chako kiko kule mwisho, ambapo nitafundisha nafikiri kesho Ijumaa tunatoka nje na Jumamosi. Unapeleka kama unavyoshuhudia katika nguvu za Roho Mtakatifu, wasilisha mambo manne tu. Zungumza upendo wa Mungu na maandiko yake. Zungumza matatizo aliyonayo mwanadamu pamoja na maandiko yake. Mueleze njia ya kuondoa matatizo pamoja na maandiko yake. Alafu mpe fursa yeye ya kuamua kumpa Yesu maisha yake. Oh, haleluya. Ndio. Mwambie Mungu anakupenda. Je, unajua ya kwamba Mungu anao upendo kwako? Na upendo wa Mungu kwako ndio huu. Injili ya Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii ipi hiyo? Kwa maana jinsi hii ipi hiyo? Mungu aliupenda nini? Ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu yaani unawasilisha alafu uko na tabasamu, ili kila mtu amwaminie Yesu asifanyeje? Asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Mungu si tu kwamba anao mpango, anao uzima, anakupa uzima wa milele, anao mpango mzuri juu ya maisha yako, wewe hujui tu. Na mpango wa Mungu kwenye maisha yako ndio huu. Injili ya Yohana 10:10 inasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Alafu unamwangalia usoni, alafu anaona uso wako unang'aa. Sasa sio unashuhudia alafu umekunja ndita kama Kaini. Ni kama anakusumbua. Hatua inayofuata ya pili, mwambie, unamuuliza kabla ya kwenda, kuna kiunganishi kinasema. Ndio maana nasema hivi, wewe kama wale washirika wamekushinda, niite kanisani kwako nikutengenezee. Na kutengenezea maana yake ni wako wako, sio wangu. Ila kazi mimi tutafanya na wao ya Mungu. Haleluya! Ndio ile kanuni ya pili Hivi utaenda kabla ya kwenda kwenye kanuni ya pili, unamuuliza, je, kwa nini watu wengi hawana uzima huo? Sio yeye anajibu, unamwambia kwa sababu mwanadamu ni mwenye dhambi. Dhambi zake zimemtenga na Mungu, wala hajui upendo na mpango wa Mungu katika maisha yake. Maana maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu aliyekufa haua haoni, hasikii, hawezi kuzungumza sifa za marehemu. Huwezi kuona hiki ni kibaya, huwezi kuona hiki nini. Sasa Roho Mtakatifu atakuwa anakupa vitu vya kimsingi kule ndani vinapumuka tu vyenyewe. Yaani ukianza kuhubiri habari za Yesu, alafu Yesu anasogea karibu na wewe, alafu anakuvuvia uwepo wake. Unavyoongea ni yeye anaongea. Utaonaje ngumu kumleta mtu kwa Yesu Bwana? Alafu unakwenda unaenda kwenye Warumi, unamwambia Warumi anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Je, nataka nikuambie, unataka kuijua njia ya kushirikiana na Mungu? Kuna njia moja tu ya kushirikiana na Mungu. Unapenda kuijua? Yesu Kristo ni njia pekee ya kuondoa dhambi. Alikufa msalabani ili atulete kwa Mungu. Neno lake linasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya kwangu. Tulieni hivyo hivyo, Roho Mtakatifu anafunza, wala usipige makofi wewe, nyamaza hivyo hivyo. Kukawa kimya mbinguni kama lisali moja hivi. Iingie sawa sawa. Sasa unapoeleza hiyo ya kwamba Yesu alikufa akajenga daraja kati yetu na Mungu. Sisi tulikuwa tumetengwa, kuna ufa mkubwa wa shimo lililotutenganisha kati yangu mimi, kati yetu na Mungu. Mwanadamu alikuwa hawezi kwenda kwa Mungu na Mungu hawezi kuja huku. Yesu alipokufa msalabani akajenga daraja. Ndio maana anasema huu mstari, mimi ndimi njia. Ukitaka kumuona Mungu lazima ukanyage lile daraja Yesu alilolijenga. Sasa umeanza kuona hapo, umeanza kuelewa hapo, ili uende kwa Mungu. Na huna ushirika wowote na Mungu bila Yesu. Unasisitiza, unamwambia sasa, ifuatayo ni maelezo jinsi ya uwezavyo kumpokea Kristo maishani mwako. Unampokea Kristo kwa imani. Unampokea Kristo kwa imani. Unasoma maandiko yanasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu wala matendo yetu. Mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa imani. Amini tu, yani ukiamini tu Yesu ataingia kwako. Wako wapi walevi? Mbona hawaji kanisani kwako basi? Wako wapi? Kuna watu wengi hawakunielewa nilipowaambia mimi sihubiri matokeo ya dhambi. Mimi huwa naishambulia dhambi moja kwa moja kwa neno la Mungu ndani ya mtu. Unajua mtu alivyozaliwa ni mzuri kabisa, hana shida. Kilicholeta matatizo ni kile kilichoingia ndani. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Mtu kama mtu hana shida. Unamtazama vibaya, unamtafasiri vibaya, unamuelewa vibaya, unamsema vibaya. Hapana, huyo ni mtu supernatural kutoka kwa Mungu. Maana ndani yake ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Yule aliyeingia adui ndani, Hawa kama Hawa, so alikuwa anaishi maisha fresh tu na mke na mume wake. Kilichoingia ndani ya Hawa ndicho kilichosababisha ulimwengu umkosee Mungu. Wewe usishambulie mtu, shambulia dhambi. Na uwe na roho ya hekima. Na Biblia inasema mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mliye na roho wa Mungu ambao bado hamjakosea, mrejesheni huyo mtu kwa upole, alafu umepewa na tahadhari. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa kupitia matatizo aliyokuwa nayo. Tumeshindwa kujiweka wazi kwa Bwana. Bwana akupe kipi cha kwenda kusema? Unajua watu waliorudi nyuma ni wajeuri sana, wakali, wakaidi. Wana maandiko pia mpaka ya kujilinda.
Usipokuwa makini, unaona unaweza ukarusha mikono ukapiga. Sio hivyo. Mungu hakukuitia kupiga, alikuitia kuombea. Wewe ndiyo majani yenye kuponya mataifa. Mikono yako hii sio ya kupiga watu. Hii mikono yako ni kwa ajili ya blessing, kuwabariki watu. Hii